Mgeni wetu wote watakaogombea katika jimbo hili lakini viongozi wengine wote naombeni ambao tulitenga kwa ajili yenu. Vijana wa itifaki wanaendelea sasa na utaratibu wa kumpokea mgeni na kumvisha.
Macho mita mbio sawa kati.
Karibuni. DJ unatupokea wapi?
Mbele. Mbele. Nyuma.
Itifaki inaendelea, shika DJ.
Ndugu mgeni rasmi Salim Abri, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu CCM Taifa. Mbele yako ni vijana wa itifaki wilaya ya Kilolo. Kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, tunaomba tukuvishe skafu hii kama ishara ya amani, upendo na mshikamano.
Utulivu DJ.
Na kukaribisha katika wilaya ya Kilolo. Karibu sana.
Tayari zoezi la skafu limekwisha kamilika na sasa mgeni wetu rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya CCM anaendelea kusema. Mwenyekiti, naomba utupe burudani sasa, wakati kiongozi wetu anakwenda sasa.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kilolo, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe wa sekretarieti ya mkoa na wajumbe wa sekretarieti ya wilaya, viongozi mliofika hapa wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya, wagombea wetu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kilolo, tumekusanyika hapa, wote wameeleza kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi kampeni jimbo la Kilolo, si ndivyo? Ndio kilichotuleta hapa. Kwa hiyo ingetosha kusema jamani, nazindua kampeni ya jimbo la Kilolo afu narudi na kaa tunaondoka. Itanoga hiyo? Kwa hiyo lazima tuweke maneno. Ndugu zangu, nimealikwa hapa, nimeombwa na mgombea kuja huku. Tulikuwa na ugeni wa makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira, ana ziara ya siku mbili hapa Iringa, kwa maana ya jana na leo. Kwa hiyo kiitifaki ilitakiwa mimi niwe na yeye. Sasa kwa sababu leo nimealikwa huku, kiitifaki ilikuwa mimi niwe na makamu wa mwenyekiti, lakini nikaweka mizani sawa, hilo kiongozi wetu wa taifa, na hapa natakiwa nije nizindue. Nikatafakari, nikaona katika mkoa wetu huu wa Iringa tuna majimbo 7 na jimbo moja tu lenye mgombea mwanamama. Sasa nikasema kwa kweli sitotenda haki, jimbo lenye mgombea pekee mwanamama halafu naleta udhuru. Ndugu zangu wana Kilolo hawatanielewa na mgombea mwenyewe hatanielewa. Nikasema jamani, Mheshimiwa Makamu, Wewe leo unaondoka unaenda Mufindi unamalizia ziara yako, naomba unipe ruhusa niende Kilolo nikazindue kampeni jimbo la Kilolo ambalo linamgombea mwanamama. Kwa hiyo moja kati ya sababu mimi kuja huku, natangia kampeni zimeanza, chama chetu cha Mapinduzi, kamati kuu imeniteua mimi kuwa mratibu wa kanda za Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo natakiwa niende Njombe, Songwe, Mbeya na hapa Iringa. Kwa hiyo leo tangia niwe mratibu, ni kampeni yangu ya kwanza kuzindua ni hapa Kilolo. Nimeipa umuhimu huu kwa sababu Kilolo ina mgombea ambaye aliyothubutu kuacha kugombea viti maalum na kuingia kwenye jimbo. Kama waliotangulia kuzungumza, sisi Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tuwaeleze nini kilichofanyika, tulifanya nini miaka 5 iliyopita, na endapo mtatupa ridhaa tutafanya nini, kwa sababu sisi ndio chama tawala tangia uhuru. Kwa hiyo nyinyi ndio mwenye kutoa ridhaa ya utawala ndani ya nchi. Sasa kwa wilaya ya Kilolo, kama alivyozungumza mbunge wetu mstaafu kwamba Chama cha Mapinduzi tuna utamaduni wa kupokezana vijiti, si ndio? Kwa hiyo kipindi cha miaka 5 iliyopita Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo ilifanya nini miaka 5 iliyopita? Iliwafanyeni nini Kilolo? Yamefanyika mengi, lakini ni vizuri tukakumbushana baadhi yaliyofanyika hapa Kilolo katika muda wa miaka 5. Wilaya ya Kilolo katika upande wa afya kumeongezeka vituo 5 vya afya na zahanati 10. Miundombinu, ujenzi wa barabara, ujenzi wa daraja barabara ya Ruaha Mbuyuni Msasa, ujenzi wa maegesho ya Lundamato, fursa kwa wajasiriamali, ujenzi upande wa elimu, ujenzi wa madarasa 495, vyoo 352, maabara 9 katika shule zote za sekondari na za msingi katika wilaya hii ya Kilolo. Pia umeongezeka shule 20 kwa upande wa shule za msingi na sekondari zimeongezeka katika wilaya hii ya Kilolo katika muda wa miaka 5. Miradi ya maji, katika miradi ya maji hapa Ruaha Mbuyuni nayo imeguswa. Miradi ya maji Ilula, Mlafu, Mahenge na Ruaha Mbuyuni. Miradi mikubwa katika wilaya hii ya Kilolo, miradi mikubwa. Ujenzi wa sekondari ya wasichana mkoa imeletwa Lugalo hapa Iringa iliyogharimu zaidi ya bilioni 5. Barabara ya Ipogoro Kilolo zaidi ya bilioni 63 inajengwa, inamaliziwa huko Kilolo Ipogoro. Kwa hiyo vituo vya afya Ruaha Mbuyuni, Ilula, Mahimbo, Ukumbi, zote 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 zote. Wengine watakumbusha wakati wanazunguka wagombea kilichofanyika. Skimu ya umwagiliaji hapa Ruaha Mbuyuni, ujenzi unaoendelea wenye thamani ya shilingi bilioni 4. Wote tunauelewa haya yote tunayazungumza, kila anakuja mzungumzaji kuzungumza anakumbushia. Sidhani kwa akili yetu na uelewa wetu hakuna mtu asiyejua mgombea wetu nini alichokifanya kwa mkoa wa Iringa, Kilolo na nchi. Eti hakuna mtu asiyekijua. Hivi tunakumbushana au naongopa? Hivi kwa ukubwa wa akili zetu na uelewa wetu wote hatujui nini kilichofanyika. Haya tunayosema ni kukumbushana na kukumbushana mpaka siku ya kupiga kura. Maana binadamu tuna hulka ya kusahau. Vile vile tuna hulka ya watu kupotoshwa. Aliyofanya mheshimiwa mgombea wetu ni makubwa ukizingatia na muda ambayo alichokifanya. Ingekuwa miaka huko ya nyuma labda ingetumika miaka 10, 15 hata 20 kwa kipindi cha miaka 4 aliyofanya yeye. Amefanya makubwa mno. Kwa haya waliofanya, Chama cha Mapinduzi kikaona hakuna haja ya kumtafuta mgombea mwingine. Kwa mema aliyofanya, kwa mazuri aliyofanya, tukaona hatuna namna ya kumtafuta mgombea mwingine. Huyu mgombea anatosha. Kwa mema aliyofanya, aende akafanya mitano mingine. Kwa hiyo kwa upande wa urais hatuna mashaka naye hata kidogo. Ritta Kabati. Ritta Kabati kama waliotangulia kusema, narudia. Kwanza wamesema sio mgeni na bunge letu. Amehudumu miaka 15 kama mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo atakapoingia kule bungeni haendi kushangaa shangaa lile jengo la bunge. Anajua anakwenda kufanya nini. Anajua anakwenda kuwajibika ni kufanya nini. Hatuna mashaka naye. Na Ritta Kabati namfahamu kwa muda wa miaka 15 akiwa mbunge wa viti maalum. Wanasema wazungu kihehe, najua test yake, najua nini anachokitaka. Na tumefanya mambo mengi kwa mawazo yake kusaidia sekta ya afya. Jambo la pili ambayo alikuwa huyu mama anakuja sana ofisini kwangu pale, amezungumzia sana jambo moja ambalo linakabili mkoa wetu akiwa mbunge wa viti maalum. Na haya nasema kwa dhati ya moyo wangu, sio kwamba labda namsifu na muombea kura. Aliwahi kuja mara nyingi, anakuja anazungumzia tatizo la udumavu kwa watoto katika mkoa wa Iringa. Aliwahi kuniambia mkoa wetu huu ni mmoja kati ya mikoa ya matatizo ya udumavu wa watoto. Tunafanyaje kutatua tatizo hili? Huyu amekuwa akizungumza kuhusu tatizo la maji. Baadaye nikawaza kumbe anazungumzia hii, lakini kilichomsukuma zaidi ni ile wanamama wake ule. Hivi jamani tu kweli, hata jana alikuwa anazungumza mzee wa Sira, tuwe wa kweli, pamoja na kwamba sisi kina baba tunajua matatizo ya hivi, hata wenzetu wazazi wasema uchungu wa mwana, lakini kweli hasa nani? Ukienda pale hospitali ya mkoa, hospitali zetu hizi za wilaya, kina baba tukiulizwa, bwana tuna matatizo ya wodi, mwana baba unaweza ukazembea zembea, lakini mwana mama hawezi kukubali kwa sababu anajua uchungu.
Haiwezekani wanamama wazae katika mazingira magumu, haiwezekani, sitokubali kwa sababu nimezaa, najua. Wow. Kwa hiyo wana Kilolo mna bahati kubwa kwanza kupata mgombea mwanamama atakayejali kwa dhati ya moyo wake matatizo yenu ni Ritta Kabati. Kwa kama nilivyosema awali, kwanza sio mgeni na nini na ubunge, hataweza kushangaa jengo. Unajua kuna mbunge kwanza mwingine mgeni atakaa miezi 6 kwanza anashangaa jengo la bunge tu, lakini huyu atakavyoingia bungeni ile siku ya kwanza tu anaanza na Kilolo. Kwa hiyo hamuna sababu kabisa kabisa, hamtokuwa na sababu kabisa ya kutompa kura Mama Ritta. Hamuna sababu. Mnamkataa kwa lipi? Kwa ubaya gani aliyofanya mpaka mumnyime kura Mama Ritta? Kwa hiyo na imani Ritta Kabati anatosha Kilolo. Sitopenda kuwachukulia muda wenu mwingi kwa sababu katibu wetu wa wazazi anasema mmesimama hapa dua hili, na anasema mgeni rasmi ataongea sana. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisisitiza, unajua miaka ile ya nyuma, kwa mujibu wa sheria za Tume Huru ya Uchaguzi, kwamba kuna wagombea wanasema wanapita bila kupingwa. Ukikosa mpinzani wakati ule, sheria ya wakati ule au kanuni za wakati ule, ukipita bila kupingwa, tume ikakutangaza, basi wewe tayari diwani au mbunge, si ndio? Lakini sasa hivi tofauti. Hata kama umekosa mpinzani ndani ya jimbo lako au kata yako, kura lazima utapigiwa, ya ndio au hapana. Sasa ni kusisitiza, tuhamasishane kwanza, tukapige kura. Kutakuwa na masanduku matatu. Hakuna kituo cha kupigia kura kitakosa kupigiwa kura kwa mujibu wa kanuni na sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kura zitapigwa tu, hata kama ulikuwa mgombea wewe utapigwa tu. Lazima wewe kama umejiandikisha kwenda kupiga kura, lazima uende ukatiki. Kama ulikuwa mgombea pekee, unasisitiza wa eneo lako wakakupiga kura ya ndio. Sasa kama wewe diwani umepata mpinzani, umekosa, unatakiwa ufanye uhamasishaji kwenye kata yako. Unatoa elimu kama wewe kwamba jamani, tutakuwa na masanduku matatu, utakwenda kutiki na kuweka kwenye, tutakuwa na sanduku la mgombea urais ambaye ndio mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan, unatiki. Unakwenda kwa mbunge unatiki, unakuja kwa diwani unatiki. Kwa hilo ni vizuri tukakumbushana. Pili, sisi Chama cha Mapinduzi kuna maneno maneno wanazungumza huko. Sasa nyinyi CCM, mbona safari hamuna upinzani wa kutosha, mnafanya kampeni ya kutosha. Sasa mnataka sisi tusiombe ridhaa kwa wananchi? Hata kama wagombea tutabaki sisi tu CCM. Lazima tuje kwa wananchi tuombe kura kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Kwanza wananchi waelezwe nini Chama cha Mapinduzi kiliwafanyia miaka 5 iliyopita, na endapo itawapa ridhaa itawafanyia nini. Ndio taratibu ya kuomba kura, hata kama uko peke yako. Huwezi ukalala tu nyumbani kwa sababu huna mpinzani, unalala tu nyumbani unasema mimi sina mpinzani napita, hii wananchi hawatakuelewa hata kidogo. Si ndio jamani? Kwa hiyo hilo ningependa kusisitiza kwamba tarehe 29 tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa wingi kwenda kupiga kura. Wadiwani mpo hapa eh? Mgombea udiwani. Huyu ndio diwani anaomba ridhaa yenu.
Una mpinzani? Umeona sasa? Huyu sasa yuko peke yake, lakini anachotakiwa apende kura za ndio. Lazima uende ukampe kura za ndio huyu. Si ndio jamani? Mliojiandikisha eneo hili, mimi namwombea kura huyu bwana. Muhakikishe ndugu yetu huyu anapata kura za ndio kwa wingi. Mkifika kwenye boksi la diwani, huyu mnampa kura za nini? Za kutosha. Nakushukuru sana. Sasa sikusema nini kitafanya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii, kwa sababu kuna msemaji atakayesema. Maana ukishagombea, ukiomba nafasi, lazima watu wajue wewe unataka kuwafanyia nini kwa mujibu wa ilani. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, tuna ilani mbili, ilani ya kitaifa na ilani ya mkoa. Kwa hiyo mimi hapa nitafanya mambo mawili. Nitamwita mgombea wetu hapa, lakini nitaomba ameshaondoka Nyamogo. Namuomba Nyamogo aje hapa akabidhi kijiti. Si msema ndo kazi yetu. Kwamba bwana nakukabidhi kijiti. Alafu yeye atakuja hapa ataeleza pale alipoishia Nyamogo, yeye ataendeleza nini. Si ndio jamani? Aje hapa.
Kina mama mnasemaje? Kina baba mnasemaje? Na vijana mnasemaje? Na wazee mnasemaje? Kina mama mnasemaje? Kina baba mnasemaje?
Huyu jamani, si mmemuona? Si mnamtambua? Mna mashaka naye? Basi huyu ndio Chama cha Mapinduzi kimewaleteni Ritta Kabati. Ndio mgombea wa ubunge jimbo la Kilolo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, taifa. Kwa sababu niko taifa. Bwana Bwana Nyamogo, ulisema tunakabidhiana kijiti na kijiti chetu ni ilani. Sasa labda umkabidhi dada yako hapa, alafu tunakabidhi mimi na wewe wote wawili. Wewe unakabidhi kijiti na mimi nakabidhi ilani, kwamba ulipoishia wewe anaanza yeye.
Ndio anaanza hii.
Jamani, mimi namkabidhi dada yetu ilani wote wawili, na huyu anakabidhi nini? Kazi si imeisha hiyo. CCM oye! Hiyo ndio CCM. Wasioijua hiyo ndio CCM oye! Sasa mimi sikuzungumza chochote nini kitafanyika miaka 5 ijayo, kwa sababu wewe ndio mgombea. Sasa nakuita na kukaribisha hapa uwaelezea hawa wana katika miaka 5 utawafanyia nini katika kijiti alokukabidhi mbunge mstaafu, utaendeleza nini? Mimi nimeshakuombea kura, na jamani, si mnamuona huyu, mtampa, si ndio? Sasa nakukabidhi.
Haya, si mmemwona jamani? Mtampa kura. CCM oye! Dr. Ritta Kabati oye!
CCM oye! Asante sana. Kabla sijaongea, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naomba pia kama ambavyo nimeaminishwa nimuombe tena aliyekuwa mbunge wa Kilolo, lakini pia naye alikabidhiwa kijiti na mbunge mwingine, lakini bungeni tumekuwa tukifanya kazi na wabunge wenzetu akiwemo Grace Tendega, alikuwepo mama Njoo, njoo. Mheshimiwa Mwamoto tunakuomba. Mama Mng'ong'o. Wote hawa wamefanya kazi katika mkoa na jimbo la Kilolo. Kilolo moto! Mlikuwa mnamsikia Grace pia akitetea jimbo la Kilolo akiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Aseme kidogo tu, aseme kidogo tu, aseme kidogo, alafu mimi maneno kidogo. Huwa sina maneno mengi ndio maana.
Asante sana. Kilolo oye! CCM oye! Mjumbe wetu wa kamati kuu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wote, itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati. Dr. Ritta Kabati oye! Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa majina kama alivyosema, mimi naitwa Grace Tendega, nilikuwa mtiania wa jimbo la Kalenga, lakini naishukuru kamati kuu ambayo katika watu wanne waliorejeshwa na mimi nilikuwepo, lakini kura hazikutosha. Lakini ninawaambia ndugu zangu wa Kilolo, tarehe 29 msiache kwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, msiache kwenda kutiki kwa Dr. Ritta Kabati, na msiache kwenda kutiki kwa madiwani wetu. Kazi kubwa walioifanya mnaijua. Lakini niwaambie kitu, ni hivi, chama chochote cha siasa kinavyogombea lengo lake ni kushika dola. Uongo kweli? Sasa wale wengine ambao wanaweka mfuko, wanaweka mpira kwa pani, waambie hivi, Chama cha Mapinduzi tunakwenda kutiki kwa Rais Samia, tunakwenda kutiki kwa Dr. Ritta, na tunakwenda kuleta kura za heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia ameahidi kwamba wazee, watu wenye ulemavu na watoto wanakwenda kupata huduma bure kwa siku 100. Hapo vipi? Hapo vipi? Kuna jambo tena hapo? Lakini ameongeza ajira na mambo mengi. Niombe Mheshimiwa mgeni rasmi unisamee, lakini nina furaha kubwa kuona leo tuko na mwanamama ambaye Dr. Ritta na Dr. Samia na madiwani wakienda pamoja, tunakwenda kubadilisha Kilolo, tunakwenda kubadilisha nchi yetu. CCM oyee!
CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Wanawake tunasema, mwenyekiti wetu wa UWT ametoka kusema wanawake tuna nini mwaka huu? Wanawake tuna nini mwaka huu? Tunajua kwamba uwe mmeletewa chuma, mwanamke wa shoka. Toeni kura zote kwa Dr. Ritta Kabati. Tayari akifika siku ya kuapishwa ni kushughulika na matatizo ya Kilolo, kwa sababu haendi kujifunza. Ritta Kabati oye! Toeni kura kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, tusije tukabweteka tukafikiri wamepita, tukajikuta tunaacha kwenda kupiga kura. Tukapige kura kwa mafiga matatu, tunatiki, tunatiki, tunatiki. Jumbe wa kamati kuu oye! Chama cha Mapinduzi oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ndo mama lao, nafikiri niliingia na huyu ndugu yangu hapa, tuliingia mwaka mmoja tukamkokea Ritta Kabati. Tumemsahau mheshimiwa mwenyekiti wetu, na yeye alikuwa mbunge, mwenyekiti wa UWT. Angalieni mkoa wa Iringa ulivyokuwa na bahati, Wabunge wanawake wengi. Sasa zamu hii tunataka Ritta Kabati, tunawaombeni. Ndio maana mmetuona wote tumekuja. Tumekuja kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kinacholea viongozi, ni chama chenye mshikamano. Mnatuona wote ni mnyororo, tutazisaka kura kila sehemu. CCM oye! Asante.
Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nijitambulishe majina yangu. Ruksa, kwa sababu ni mengi watu wanajua. Mimi naitwa Venansi Metusala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwa Moto Kanyaga twende. Ukweli niliwamisi sana, lakini kwa sababu ni kijiti niliacha mwenzangu aende. Sasa tuna kazi moja. Chama cha Mapinduzi mwaka huu tunaingia na basi jipya, basi la Chama cha Mapinduzi lenye rangi mnazozijua. Tuna kazi ya kutafuta dereva. Dereva sio mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Anafaa fali. Ukiwa na dereva makini kama yule, inabidi apate kondakta makini. Uongo kweli?
Hiyo Oktoba, CCM tunaweka. Hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa.
CCM oye! Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo hapa, na niwashukuru wote wote waliokuja kutoka maeneo yote kuja kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia ambaye ametupa heshima kubwa sana Wanairinga kwa kututeulia mjumbe wa halmashauri kuu kuwa mneki wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Piga kelele. Na heshima aliyotupatia kwa kweli, sisi wana Kilolo tunatakiwa tutoe heshima kwake, tutoe kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa kweli tunakushukuru kwa kukubali wito wako kuja kuzindua hii kampeni yetu. Na tuna bahati kwa sababu tumepata mgeni anayejua maendeleo, mgeni aliyeheshimisha mkoa huu. Kwa hiyo yale ambayo tutakuwa tunakwenda kumuona, kama mlivyosikia, mimi huwa mlalamikaji sana kwake. Nimefanya kazi sana na yeye nikiwa mbunge wa mkoa, na kwa kweli mengi ambayo nilikuwa nakwenda kumwendeleza alikuwa anayafanyia kazi, anaisaidia serikali yetu. CCM oye! Leo hii namshukuru sana, nimekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimekabidhiwa kijiti na mgombea na mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo hili. Kama ambavyo wote mmesikia kwamba mimi si mgeni, nimefanya kazi na wabunge wote akiwepo Profesa Msora, Mheshimiwa Mwamoto, Mheshimiwa Justin Nyamoga, na mnanijua sio mgeni kwenu. Bahati nzuri ninazijua changamoto zote za mkoa wa Iringa ikiwepo wilaya yetu ya Kilolo. Kwa hiyo siendi kuanza kazi, naenda sasa mwenzangu ambapo ameishia, naanzia hapo kuhakikisha kwamba zile changamoto. Lakini safari hii tumekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu miundombinu, kuhusu elimu, kuhusu sekta zote. Ili tusiwe wazungumzaji sana, ni waahidi kwamba yale yote ambayo yamo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale yote ambapo nimepokea kijiti hiki, na mimi naomba niwahakikishie wana Kilolo, msiwe na wasiwasi na mimi. Nilikuja kuwaomba kura wakati ule, kura za maoni. Nilipiga koti mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwaaminisha kwamba yale ambayo nimeendelea kuyafanya, nimeendelea kufanya na mbunge mwenzangu, tunakwenda kwa pamoja Tunahakikisha kwamba Kilolo yetu inaenda kuwa Kilolo ya mabadiliko. Waheshimiwa madiwani wenzangu, nikiwa hapa mimi ni diwani mwenzenu kwenye halmashauri. Nafikiri tumeambizana kwamba umoja, upendo na mshikamano ndio utakayotufanya, utakaotuvusha katika maendeleo ya Kilolo. Kilolo ni jimbo kubwa, Kilolo ni jimbo lenye kata nyingi ukilinganisha na majimbo mengine. Tunatakiwa tusibaguane, tupendane, letu liwe moja. Na niwaombe wananchi wote tusiwe na makundi, tusiogopane, tuambizane ukweli. Tukishikamana, jimbo la Kilolo litakuwa jepesi, jimbo la Kilolo litakuwa imara, jimbo la Kilolo litakuwa na maendeleo, jimbo la Kilolo lina utajiri mwingi sana. Tunatakiwa sasa tubadilishe, wananchi wa Kilolo wajisikie sasa wako na mama. Siku moja nilikwenda na Mheshimiwa Rais, walimwambia huko nyanda za huko kwa Usukumani kwamba walikuwa wana msemo ukisema kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini toka mama amefanya kazi kubwa wamebadilisha, wamesema mzigo mzito mpe nani? Tulishawahi kuangusha mizigo. Mizigo tunaiweza. Kwa hiyo tunawaaminisha kina baba watuamini, watuamini kwamba tunaweza. Na mimi mbele ya mgeni rasmi nitakuwa na wenzangu wote wagombea waliogombea jimbo hili la Kilolo, walikuwa 24, wote tutakuwa pamoja, tushikamana, manake hili jimbo linahitaji mshikamano. Naomba wakija huko muwapokee kwa sababu ni wana Kilolo na wana nia njema. Lakini nafikiri kata zote 25 za kichama nilipiga goti. Ninaomba na leo tena nipige goti mbele ya wananchi nikiomba kura za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Goti hili nalipiga mbele ya Mwenyezi Mungu, anatusikia hapa, mbele yenu na mbele ya mgeni rasmi, tukimwomba wananchi wote kwa heshima kubwa aliyotupatia sisi Wanairinga, kwanza kutupatia MCC, lakini tumepata miradi mingi sana. Hata mwenzangu aliyepita amesema angesema ni mengi, na mimi kwa sababu nilikuwa humo ndani mengi nayajua. Kwa hiyo tunaombeni jamani, tarehe 29 Oktoba watu wote hebu tokeni twende tukamchague mama yetu, rais wetu, daktari wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimpa mzigo mzito lakini kauweza. Kula za ndio kwa Mama Samia, watakayompa wanyooshe mikono kama sio wachawi. Mpaka kule nyuma nyosheni mikono wote wote wote. Hiyo hiyo tarehe 29 Oktoba ninakuombeni kina wananchi wote wa Kilolo, mniamini wala hamtajuta. Najua vipaumbele vya Kilolo na ninawahakikishia wakati wa mvua barabara huwa hazipitiki. Sasa tunakwenda kufanya upembuzi yakinifu kwa vipande vyote ambavyo korofi tujenge kwa kiwango cha lami au kiwango cha zege, ili wananchi wote barabara zipitike. Kwa hiyo ninakuombeni vipaumbele vyetu, nitarudi baada ya kuapishwa kata kwa kata, ili kila kata na kila diwani tuainishe yale mafiga matatu, ndipo yatakapoanza na ndipo mtaona faida ya kumchagua viongozi wanaotoka chama kimoja. Mafiga matatu tutaahidi, tutakwenda kata kwa kata, tutaainisha vipaumbele tukilinganisha na ilani zetu ili tuweze kuwafanyia kazi. CCM oye! Kwa hiyo naomba na mimi wote, kina baba, kina mama, vijana wote waliojiandikisha, naomba twendeni mkanichague.
Tarehe 29 kura za ndio. Lakini mkituchagua sisi wawili haitoshi. Ninawaombea madiwani wa kata zote, naomba wapewe kura za ndio tarehe 29 ili tupate madiwani wa viti maalumu wa kutosha.